Alikuwa ndani ya mwili akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Leo tena ana uwezo wa kupatanisha yale yote ambayo yametengana na nafsi yako. Wako watu ambao wana uwezo wa kumtenganisha mtu na baraka zake, kumtenganisha mtu na afya yake, kumtenganisha mtu na watu wa muhimu. Watu wa muhimu. Kila mtu anahitaji watu. Mungu huwa anatumia watu kuwainua watu. Mungu anatumia watu kuwasaidia watu. Tunaona Mungu alikuwa ndani ya Kristo na akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Shetani anaweza kuwa ndani ya mtu na akafanya kazi ya kutenganisha baraka za watu na nafsi zao, amani ya watu na nafsi zao, watu wa muhimu ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako. Biblia inasema atainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Neno hili limekuja kwa sababu, na hakuna mahala neno linakuja lisifanye kazi. Biblia inasema kama vile mvua inapoinyeshea ardhi, na ardhi haibaki ikiwa kavu, lakini humea, huota na ikatoa mazao, ndivyo pia lilivyo neno lake, haliwezi kutoka kwake bure na hawezi ikamrudia kwake bure, bali litayatimiza mapenzi yake yote. Neno hili asubuhi ya leo litimize mapenzi yake yote. Neno hili la upatanisho ambalo limewekwa ndani yetu, neno la upatanisho ambalo limewekwa ndani yetu litimize mapenzi ya Mungu, litimize makusudi ya Mungu. Wale ambao mmetengwa na baraka zenu, wale ambao mmetengwa na amani yenu, wale ambao mmetengwa na maeneo ambayo Mungu ameweka tayari kwa ajili ya faida na kwa ajili ya mafanikio yako, leo yarudishwe tena katika jina la Yesu. Hebu sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeweka ndani yangu neno la upatanisho,
Baba Mungu, Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeweka ndani yangu neno la upatanisho, kama ambavyo
kama ambavyo wewe ulikuwa ndani ya Kristo ukaupatanisha ulimwengu na nafsi yako, na hata leo makosa yasiwepo tena.
wewe ulikuwa ndani ya Kristo ukaupatanisha ulimwengu na nafsi yako, na hata leo makosa yasiwepo tena.
Usiwaaibishe au kuadhibu walio na makosa tena.
Usiwaibishe au kuadhibu walio na makosa.
Na hilo neno la upatanisho umeliweka ndani ya watumishi wako ili waendelee kufanya kazi ile ambayo uliifanya ukiwa ndani ya Kristo.
Na hilo neno la upatanisho umeliweka ndani ya watumishi wako ili waendelee kufanya kazi ile ulifanya ukiwa ndani ya Kristo.
Roho Mtakatifu unayewapatanisha wale waliotengana na baraka zao na uzima wao na afya zao, ninaamuru leo yule aliyekuja katika mwili akanitenganisha na uhai, akanitenganisha na uzima, akanitenganisha na baraka kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu unayewapatanisha wale waliotengana na baraka zao na uzima wao na afya zao, ninaamuru leo yule aliyekuja katika mwili akatenganisha na uhai, akatenganisha na uzima, akatenganisha na baraka
Kwa maana kifo si kitu, ila ni utengano kati ya mwili na roho.
maana kifo si kitu, ila ni utengano kati ya mwili na roho.
Leo neno la upatanisho umeweka ndani ya watumishi wako, ambaye ni mimi niliyechaguliwa, maana umeniita kutokea mbali, kutokea gizani.
Leo neno la upatanisho umeweka ndani watumishi wako ambaye maana umeniita kutokea mbali, kutokea gizani.
Mimi ni uzao mteule, Mtu wa miliki ya Mungu, umeniita kutokea gizani ili nizitangaze fadhili zako, fadhili zako. Neno hilo liko ndani yangu katika jina la Yesu. Nalituma hilo neno kama ilivyoandikwa, hulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizo. Nalituma neno kwenye kila eneo la maisha yangu, la mwili wangu, la nafsi yangu, la moyo wangu uliotenganishwa na baraka za Mungu na nuru ya Kristo na akili ya Mungu na uzima wa Mungu. Hilo neno lilete upatanisho tena, livikusanye vyote vilivyoenda mbali nami kwa damu ya Yesu. Neno hilo la upatanisho livikusanye, livivute vilivyoenda mbali nami kwa damu ya Yesu, rohoni au mwilini. Fedha yangu iliyoenda mbali nami, amani yangu iliyoenda mbali nami, utajiri wangu, kazi yangu, huduma yangu, vipawa vyangu vilivyoenda mbali nami, ninavivuta kwa neno la upatanisho, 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 ninavivuta. Naondoa uadui uliowekwa kati yangu mimi na Mungu. Naondoa uadui uliowekwa kati yangu mimi na Roho Mtakatifu. Naondoa uadui uliowekwa kati yangu mimi na Mungu Mwana kwa damu ya Yesu. Naondoa uadui uliowekwa kati yangu mimi na wale waliotumwa kwa ajili yangu, waliowekwa kwa ajili yangu. Sema nabomoa hicho kiambaza, navunja hicho kiambaza kilichonitenga mimi na akili yangu. Nabomoa leo hicho kiambaza kilichotenga uwepo wa Bwana, nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu, ili usinikaribie kwa damu ya Yesu. Sema navunja kwa neno la upatanisho, kwa neno la upatanisho, kwa neno la upatanisho, kwa neno la upatanisho, kwa neno la upatanisho. Livae mwili, livae mwili, livae mwili, lilete uzima, lilete amani, lilete furaha, lilete nuru ya macho, lilete nuru ya akili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo pingu zote, kamba zote zikatike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavaa asili yangu, ninavaa asili yangu, ninavaa asili yangu, ninavaa asili yangu, ninavaa asili yangu. Naivua kila asili feki niliyovalishwa. Ninavua magonjwa, navua umaskini, navua dhambi, navua kila namna ya uovu. Sema navua, sema navua, navua hasara kwenye biashara, kwenye mambo ya mikono yangu ninayoyafanya kwa damu ya Yesu. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kubaki pale pale nilipo, leo naikataa, naivua, naivua, naivua roho ya kuwa yule yule jana, jana, leo, kesho. Roho ile iliyonivaa ya kuwa yule yule Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, naikataa, naivua roho ile Aliye juu zinijie juu yangu, zinifunike kama kivuli, maana kila ninalofanya nitafanikiwa, nitafanikiwa, nitashinda, nitafaulu, nitafanikiwa, nitaongezeka, nitamiliki, nitatiisha. Sema leo naponyoka kwenye kinywa chake amenitaja, kila anayenitaja, sema kila anayenitaja kwa majina yangu, akiwa katika ulimwengu wake wa siri, kwa kunitaja kwa mabaya, kwamba nishindwe, kwamba nisifaulu, kwamba nisiende, sema naingia kwenye chumba chake cha siri, ninatengua maneno ya ulimi wake, ninatengua maneno ya moyo wake, ninatengua maneno ya mawazo yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru aliyekamata nyayo zangu, aliyekamata hatua zangu, aliyekamata ukuaji wangu, aliyekamata kuongezeka kwangu, leo namtangazia amefeli, ameshindwa, hatainuka tena, hatasimama tena. Ninaamuru leo, naweka jiwe la kusagia juu yake kwa damu ya Yesu. Naweka jiwe la kujikwaza mbele yake kwa damu ya Yesu. Kila anapoenda kwa kufuatilia njia zangu, jiwe hilo litokee mbele yake, ajikwae, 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 ajikwae na aanguke, aanguke, na asimpate wa kumwinua, asimpate wa kumwinua, asimpate wa kumwinua. Kwa damu ya Yesu, macho yake yaingiwe na giza, aende kwa kupapasa, asione njia, asione njia, na akose mtu wa kumshika mkono kumwonyesha njia. Nimeapa hayo kwa Bwana tangu leo na hata milele. Adui zangu hawatasimama mbele zangu tena, kama vile Bwana ulivyomwambia Yoshua ya kwamba hakuna atakaye simama mbele yako, maana nitakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Kwa damu ya Yesu leo natamka, asiwepo mtu, asiwepo mtu, asiwepo mtu, asiwepo mtu mrefu au mfupi, mwembamba au mnene, kwa damu ya Yesu atakayesimama mbele ya Injili inayobadilisha, mbele ya kazi yangu, mbele ya wito wangu, asiwepo, awe mama, awe shangazi, awe mjomba, awe dada, awe kaka, awe mama mdogo, awe bosi, awe mtawala, nasema asiwepo tangu sasa na hata milele. Pigia Bwana Yesu makofi, haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Ingia mfukoni, shika sadaka yako. Sadaka hiyo iungamanishe na neno la upatanisho. Kuna mambo ambayo yametenganishwa, yanahitaji upatanisho katika maisha yetu. Tuko vile tulivyo, tuko pale tulipo, hatuna progress yoyote kwa sababu tumetengana, tumetenganishwa. Tunahitaji neno la upatanisho, na neno hili limekuja asubuhi ya leo, linataka limtoe mtu mmoja kutokea mahali, limpeleke au limuungamanishe, limconnect, limuunganishe na mbingu za mbingu, limuungamanishe Na sosi ya nguvu, chanzo cha nguvu, chanzo cha baraka, chanzo cha ushindi. Kwa hiyo shika sadaka yako, tamka maneno kwenye kinywa chako. Ukiwa unaisemelea hiyo sadaka yako, izungumzie, iambie maneno, iambie: ewe sadaka, ninakutoa leo, sikupotezi, lakini nakutoa ili nikupate tena. Maana hakuna aliyetoa na asipokee, hakuna aliyepanda na asivune, kwa maana Mungu hazihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hata kwa sababu hiyo, wewe ni mbegu na kupanda. Ninatamka maneno katika kinywa changu: ewe sadaka uwe mbegu, ewe sadaka uwe nuru, ewe sadaka uwe uzima, ewe sadaka ulete mazao mengi, ewe sadaka unikutanishe na watu muhimu, ewe sadaka unikutanishe na muujiza wangu leo, ewe sadaka uyafungue macho yangu ya rohoni, ewe sadaka, ninatamka leo kwa damu ya mwanakondoo, ninapokutoa ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, ninayatoa na yale yote yanayonitesa, yanayoniumiza, yanayonihangaisha, ninakupa e Bwana, yapokee ili unirudishie kilicho chema, kilicho na nguvu, kilicho na ushindi, katika jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.